Yeah.
Kuna swali hapo kwa Zack. Zack,
Yes.
kwa hiyo regalia yako unataka pesa ngapi nikupatie nichukue hiyo regalia yako?
Nini hiyo?
Hiyo regalia yako ya Japanese.
Niko sure unaweza ipata mali huko. Uko wapi by the way wewe?
Ah, mi nataka tu hiyo yako.
Vile hata kuituma huko itakuwa ni stress.
Ongeeni in euros, Zack.
Ne?
Sijali. Talk euros.
Ukikubali nitaikujia penye huko. Mimi mwenyewe nitaikujia nichukue.
Alafu mic yako ilienda wapi? Because last time tulikuwa tunamsikia.
Leo naongea kwa mbali sana.
Unatumia mic gani leo? Ume downgrade microphone?
Natumia tu nini hizi ma AirPods.
Earbuds. Oh, hizo mic yazo inakaa sini nijo.
Haiko sawa.
Yeah. Okay, so nini
Ya fiti tu.
sa OG anasema hiyo interview ya Amanpour na nani is around 15 minutes long. 13 minutes long, and for your 13 minutes Citizen walikata 5 minutes, ile ni just whatever, haikuwa anything or anything. So yeah, so kuna hiyo nini tena nimecheki jo. Oh.
Self-made tutaongea, usijali. Naona bado uko nini.
Yeah, nini mtafute kwa inbox. Alafu buda jo, ile mic ya last week tafadhali jo, tusi downgrade microphones, let's upgrade, let's not downgrade, because last week alikuwa clear, ama last week but one, whatever, alikuwa clear. Msee waga najua ameget with the program jo ni nani, Nubian King. Hata hatukudautigi jo, nakuaga clear. Kuna Nubian King, alafu kuna Simple, okay, Simple Saimo akitokea, Michael, ule Michael waga Scotland, D, funny enough, D akitokea nakuaga clear.
Yeah, Michael, yeah.
Yes, kuna watu wame nini, so nani usi downgrade jo.
Self-made.
Kahenya leo nimechekia ame downgrade, sindio?
Ne, okay, yeah.
Yeah, 'cause leo wako wanasikika
Yeah.
Wewe mwa, hakuna ku downgrade. Mbona mnanisikia tu fiti? Tuna banja.
zizizi, unasikika ni kama uko
Ai, buda unaongea nikaa uko kwa shimo.
yeah, unasikia sikia huo saa yuko clear, we uko clear, uona sound niko uko kwa shimo, na si ile shimo mtu anafaa kuona Friday night uko.
Shimo ya migodi. Kwa shimo ya migodi.
Mpaka ameepa.
Nikumbusha zile za nini. Afu nimekumbuka nini. Oh, nilicheki nini fulani, I think nilikutag joke fulani ya comedian Tony Baker.
Oh, yeah. Ile,
Tony Baker alikuwa na joke vile TV, we don't need that sex scene.
yeah.
Alafu I came to think of, I'm like, yes, we don't need it. Ume notice like TV, it's becoming too much.
Siku hizi it was too much.
Like back in the days sex scenes zilikuwa so subtle and we knew what's happening.
Unajua nili Yeah, we're grown. Like we're not,
Hey, watu wanashikana wanapotea kwa shot, tunajua imehappen.
tunajua kitu imehappen, wanaonekana baadaye. Afadhali hata unionyeshe wakifungua mashuka sasa.
Yeah, jo, siku hizi kwanza nini jo, kuna hii show moja nilikuwa inanibamba sana, P-Valley.
Siku hizi mazee Pivali. Hey.
P-Valley hii season jo, wanaume wawili wamekunjana jo, ndevu huyu yuko vile mpaka ushai watch scene mpaka ukaanza kunusa mavi kwa sitting room yako jo. Shinda like, hii scene si poa, acha nijipe shughuli jo.
Unajua ni nini? Uzuri most of the time niko na watch hiyo nini, nilikuwa peke yangu cause niko 100% sure ningekuwa na mtu ningeanza kuitwa zile majina sijui homophobic.
Si ndio?
Juu hiyo ndio time mazee nimejipatia shughuli, nimechukua simu nakimbia kwa kitchen kutafuta nini. Juu ungekuwa na demo hapa angekuuliza why are you why
Alafu why are you watching this? Ulicheki ule Tony Baker alikuwa anasema ati msee akiwalk na kupate ashinda like unaanza kujitetea uko like, see, I'm just enjoying the, it's more, it's like we don't need that.
Yeah, it's too much.
Like me P Valley, I'm not looking forward to season 3.
Same here.
I don't care. Alafu unajua the fact wanaitumia kama wanaanza kuitumia ni kama it's this statement they are making.
There are 2 episodes I haven't even watched.
I'm like, I don't need you
Yeah. Yeah.
your statement. Alafu apart from P Valley kuna nini nilishindwa kuendelea na Shy, the Shy. Like the Shy, all of a sudden there's this like transgender dude who's supposed to run for mayor, ama this dude who sleeps with transgenders anafaa ku run for mayor. Yani unaanza kunipaintia this whole world where this is just anaitangwa Lena Waithe.
Yeah.
Well, Lena Waithe ananionyesha world yake, what she'd want to happen. Like sometimes fiction and reality zina need kukam kidogo close.
Yeah.
Like The Wire, Omar.
Yeah.
Omar hakufanya tukanusa shonde. We, buda kitungu. Utanusa shonde na hiyo show, usicheze jo. Alafu hiyo show I think tuli recommend last year, si ndio?
Yeah, because when it started it was really dope.
This year tu recommend.
Like ilianza on a very good note.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa mazee imefika hii season.
Yeah bana.
Hii season.
Alafu wanakutafutia like the two most straight looking dudes.
Yeah.
Uliche kama ile kuna ira ya moja ilijididisha.
Hiyo jidedisha ilikuwa
Yuko na ndevu jo, alafu inakunjwa. Inakunjwa kama samaki jo. Unasema like z. Alafu unajua mpaka unaanza kujishuku like ama algorithm imefigure out napenda vitu kaa hizi.
yeah. Hii ilikuwa ni mimi ama ni mimi?
Ama hiyo ni reason.
Hii ndio reason mazee Instagram yangu.
Mzee, si ndio jo? Mzee aja watch show ya hii wiki episode 120. Zaka alikuwa anasema vile algorithm siku hizi zinamletea maanimals zikiondoana. Kumbe ni jia hii, ni jia P-Valley jo. Like this is what you like.
Wow.
Yeah, so kuna hiyo like kuna ile time wanaipush too much.
Yeah.
Just fanya hiyo scene tu hivyo.
Too much, yani, because
Like I don't need some of those scenes.
to know, yeah. You can insinuate like unaonyesha say wakielekea hiyo nini, you cut to the next scene, like I'll know what happened.
Yes. Yeah. I don't need to go into nini.
Si lazima unionyeshe to the detail.
But sasa mimi The Shy nimeacha kabisa kuwatch. Alafu P-Valley sasa cause like kila story, alafu like every episode asa unakunjana, alafu like hakuna place dem anakunjwa.
Yes.
Like kuna scene moja hata vile pia libonga hivyo, there's also a straight scene that was disturbing because it was too good. I think ilikuwa Power ama ilikuwa nini, huu character Lawrence Tate, unakumbuka na kadem fulani kwa ofisi?
Ile oh, yeah.
Like that scene was so realistic mpaka udem kani dem yako ambe wewe rudi, wewe rudi job, acha ujinga, hiyo si acting, It's acting kwenda huko.
Kwenda huko.
Ni kama ile pia ile series ya South Africa. Kumbuka tulibonga juu series.
Oh, yeah.
Kuna hii series South Africa ule dem akikunjwa kwa balcony. Yaani mpaka Africa tumeanza hii bullshit bana.
Yeah.
Shit. Hey, Africa itakuwa hard lakini
It's like that. I think kuna ile design, unacheki ile design tulikuwa tunaogopa what would happen to Eric Omondi. Like trying to outdo what you did last time. This is what is happening to now. They're trying to out, like, okay, tushaona in the 90s tulishaona mademu akivaa thongs na vitu kaa hizo.
Yeah.
Sahii ni nini? Let's go to the next one.
90s kumbuka kuna scene moja iko inatubamba na hakuna kitu kwa tunaona. Unakumbuka Basic Instinct nani aki uncross miguu hivi and there's nothing you could see, si ndio?
Yeah. Sahii wakina Mbuyu wanazima TV, wanawashwa, it's time to go sleep.
Yeah. Saa hizi unaona labia majora, labia minora, yani saizi hata nini machali saizi hata wafai kusema wajui pale nini ile clitoris iko all over the TV bana, iko kila Game of Thrones, House of Dragons, sijui nini like.
Minora. Yeah, iko. Yeah.
So kuna hiyo like TV imekuwa too much.
Imekuwa too much, yeah.
Yeah, just give us nini, like there are so very many good scripts.
I think kulikuwa kuna ile like what is most arousing to guys is seeing part of something and imagining the rest.
Yeah.
Sasa ukinipatia yote
Kuna hiyo nini.
kwa movie, alafu sasa tena hiyo kuna hiyo fear ya I was innocently watching a movie and then she just walked in and found me watching this.
Yeah.
Sasa yeye anaanza kunishuku.
Two dudes. Yeah. Pala jona watch.
Unaona?
Alafu iko ni show mtu ajai watch. Unajua at least show mtu ashai watch. Akupate ki watch a very compromising scene. Unaweza jitetea like, yeah, unajua hii ni season mpya.
Hii ni season, yeah.
Yeah. Lakini hajai watch.
Sasa hajai watch na hiyo ndio kitu ya kwanza amekupata nayo hapo hivyo.
Yeah, alafu like I'm watching P Valley. Oh, Penis Valley. Oh, no, it's actually Pussy Valley. It's not penis. Unajua, because hii season 2 ilikuwa Penis Valley. I was like, that season was disturbing.
Yeah. That is crazy.
So D anasema, I think I watched only 2 or 3 episodes of P Valley. Yes, it just became bullshit. Like, so that's why I think ilifanya nika appreciate vile nakwambia Nope.
Too much, yeah.
Hiyo movie inaitwa Nope because like just good acting. Unajua Keith David na ile sauti yake, alafu yani just a good. Alafu kwa nini zako, wacha ni apologize kwa nini ama wacha ni jicorrect. Kuna tukiwa na nani hapa tuko tunabonga juu ya two different comedians, nikamfigure out baadaye. Tukiwa na huyu msanii anaitwa nani?
Yeah.
Amandi.
Tukiwa na Amandeep. Wewe uko unabonga juu ya Tony Woods, mimi niko nabonga juu ya Tony Roberts. Because Tony Woods waga ametulia.
Oh, Tony. Yeah.
Tony Roberts waga hyper.
Eh.
Yeah, so Tony Woods ndio mse wako.
Yule
Wewe so ulikuwa right. Mi nilikuwa nabonga jua Tony Roberts.
yet Tony Roberts. Oh.
Ile ninja ati yeah, juu Tony Roberts waga hype yani kwa story ya the plane is going to crash, I grab a chick.
Huyo sijamuona huyo.
Ati plane wana survive crash, you go like, oh my bad, of course you've raped someone, unaenda jail. So yeye anakuwaga hyper sana.
Oh. I'll Google Robert.
Tony Roberts anakuwaga hyper sana. Yeah, so at least watu wamfanya tukasahau that dark shit.
Yes. Nani huyo nanita?
Self-made jo abadilisha mic.
Oh, hey, hiyo mic jo.
Buda jo badilisha mic jo. Ah, kwani uli nini uliuza phone last week jo? Nowe maisha imekuwa ngumu hivyo.
Hebu nitoe. Kweli. Acha tuone kwani.
That's better. Huu ni yeye, Masi.
Ni self-made basi.
Si ndio sasa jo, si hiyo kitu ulikuwa unafanya jo.
Hey bana.
Haya, wacha niulize Zack swali. Unajua Zack ameongea hapo kitu fulani.
Eh.
Imenipea swali fulani venye amesema sijui amewatch sijui movie sijui amemshuku. Acha nataka tu niulize swali mbili juu mimi imenihapenia, lakini nataka nisikie kwa side yenu, lakini sana sana Zack.
Yeah.
Zack. Zack,
Sema.
ushaikatiwa na shoga? Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, ushaikatia dem ukadhania umeangukia dem kumbe ni nini? Wanaitwaga aje?
Wale ma
Au transgender.
Yeah, Buda jo, what have you been doing in Norway?
Okay, hiyo ya pili haijawahi nihapenia kwa sababu Kenya kuwapata sidhani wako oh.
Yeah. Wako kwa wingi.
Cause unaona, umeona dem transgender unaweza dhani kweli ni dem, si ati makosa ni yako, utafikiria kwa sababu utaona ni dem ni nini, lakini baadaye Kenya wako na society ni venye nyinyi hamjui, lakini wako hata
Yeah. Yeah. But Kenya hawako wengi vile, eh? Eh.
Kenya wako bana.
nilishangaa Kenya wako
Okay.
Kenya wako.
Kenya.
Hao okay, mimi hao sijawahi come across, but hiyo ya kwanza hiyo unasema si hiyo story si nilipiga
Ushai.
Hapa tupatana kwa
hapa hiyo story.
So ulireact aje?
podcast.
Nataka tu nijue ulireact aje.
Iko kwa moja hizo shows.
Nilikuwa traumatized mtu wangu cause yangu ilikuwa mbaya, sikukatiwa, yangu ilikuwa worse.
Ukupiga
Dude, ilikuwa a wet.
Mzee nilisikia lips hapa wet like zile
hiyo bila huwa mtu kudanganyi.
eh?
Hiyo ni sexual harassment kwa sababu ni kama mtu ameenda direct to the act.
Eh.
Yani hiyo ni hiyo unafaa ureact, unafaa
Eh, hiyo sasa si nilikuwa unacheki ilikuwa gani hiyo edge sasa tulikuwa tumechukia, yani anything to do with like hiyo nini tulikuwa tumechukia, tulikuwa kama Jamaicans.
Yeah, man.
So mazee nimereact ile design what the blood clot, alafu nacheki mzee mwenyewe ni kinyumba.
What the blood clot?
So mimi ndio so ningechapwa alafu niseme tena nimechapwa na shoga.
hiyo jamii.
So
Afadhali ukufe tu.
Dude nakutandika.
Get rich or die trying. Get rich or die trying.
Zach. Dude nakutandika alafu nakwambia when you want me to stop, just ask me to kiss you. So ya homophobia unatandikwa tu kwa like alafu nini?
No. Hapo ndo nini ya hapo ndo nini hapo ndo nini hapo ndo nini ya na apply get rich or die trying.
Self-made. So
Sasa afadhali nikupe nikijaribu kupiga huyo msee kuliko
Zi, lakini self-made lazima sasa utupatie hii story yako.
Ai mwap.
Hii story yako ya Norway hii. Tuambie ulijuaje ni amebeba mzigo? Uliguza kwani? Ukashindwa, hey, this is not well.
Sasa hii story ni weird because mimi sasa nilikuwa nimekaa Europe, nilikuwa naishi France. Sasa sikuwa najua ati kuna kuwaga na vitu kaa hizo.
Yeah.
Mimi unajua nimetoka Afrika, mimi ni green, yani sijui anything. So nimeenda niko France, nimepata dem kwa nini, kwa train.
Eish.
Na fiti nini nini, tumechapiana, nimechukua namba. Sasa ikakuwa tu tunachapiana kwa simu. Sasa ikafika ile day sasa anakuja kejani. Sasa hiyo day anafaa kuja kejani, yeye ndo alikuwa wa kwanza akaniambia, by the way you should know mimi ni transgender, unaniget? Sasa mimi kwa akili yangu nashindwa. Kwanza nilimwambia tu ni sawa, cause nilikuwa nafikiria ati transgender ni wale mademu mabaya wenye wanapenda mademu wenzao, unaniget? Hiyo term sijajua kwa maisha yangu ati kuna kitu na kwa hivyo, sikuwa unaniget. Yaani nilimwambia tu mimi ni
Alafu nani anacheka? Oh, hiyo ni Nubian. Nubian acha Self-made ajifungue hizo.
Self-made.
Sasa
Story yake ni noma.
We self-made. Tumesema ujifungue lakini tuna hope hii story haishi na ukifunguliwa.
Ah, wewe sio story. So si tulikuwa tuna chat kila siku, niko sawa, mimi niko game, niko game, niko on. Sasa hiyo day, hiyo D-Day sasa dem anafaa kukam nini kejani weekend. Aya, ikakuwa na kam, lakini kaa ukijua mimi ni nini, mimi ni transgender.
Mimi ni transgender.
Sasa hiyo kitu kwanza inagonga kwa akili.
Mm.
Okay, nikasema no problem, kwa sababu nilikuwa nafikiria hiyo definition ya bisexual, unaona, kwa sababu mimi nimetoka Africa, sikuwa experience kitu kama hiyo.
Mm. Yeah.
So nilikuwa najua venye alisema hivyo, labda
Mm.
Ako na kadem.
nilikuwa nafikiria labda ni bisexual mwenye labda ni dem mwenye anapenda madem wengine. Sasa mimi nilikuwa naona hiyo ni affect kwa njia yoyote, mimi sina shida, nikamwambia no problem.
Yeah. Oh shit. Yeah. Endelea na story.
Haya, haya sasa, haya sasa, sasa si mimi na expect, lakini ila nisumbua na shida hii kitu ni nini?
Mimi nataka kujua vile kanaisha. Wacha ni
Nika Google. So ku Google ile majibu napata kwa Google haiendani na matarajio.
Yeah. Yeah. Ukaduaje?
Nikatafuta boy wangu fulani anakuanga anajua jua news. Unajua of course kuna wale tu maboys wako ile wanajua vitu mob. Nikauliza boy wangu fulani, mazee, unajua hii term inamaanisha nini? Like wewe mtu akikwambia yeye ni so and so, wewe kwako ina mean nini?
Mm.
Au boy wangu kaniambia, mzee akisema hivi inamaanisha ABCD.
Yeah. Mm.
Kusikia ni hivyo sasa nikaelewa ni nini.
Yeah.
Mpaka sikuamini. Sasa nikarudi kwa huyo dem sasa nikamwambia ni aje, juu nilikuwa nimechoka sielewi maana.
Mm.
Sasa nikaenda tu direct na kweli nikamuuliza ni aje, uko na mjulus ama uko na?
Mm. Yeah.
Akaniambia mimi niko na mjulus. Sasa kwenye aliniambia hivyo,
Yeah. Na niko tayari.
nikamblock kila mahali na nikadelete hiyo namba.
Zack, imenikumbusha ushachikiki zile joke ya what can you say in a restaurant and also in the bedroom, eh? Yeah, so hapo nani self-made yuko I said wet not hard. Yeah.
Juu sasa nilikuwa nashindwa hii ni nini mazee. Sasa namuuliza juu niliona nikimuuliza anipei jibu sahihi, so nikamwambia tu wewe uko na mjulus ama uko na nini?
Yeah. Mm.
Sasa akaniambia mimi niko na mjulus, lakini mimi nikaa tu dem. Like wale, I wish ningekuwa na picha yake tuweke hapa kwa IkoNini.
Yeah.
Yaani ni buda, ukimwona ni dem fiti, lakini sasa
Yeah. Yeah, Mr.
ni katikati ya miguu ni vitu tofauti, yani si the same.
Yeah, yani okay, wacha tuseme vitu mbili. I don't know kama ni inspiration yako, but D ameturushia super chat, alafu Mobek pia amerusha ingine kubwa yani. Yani kama watu wameamua tu Selfmade atuambie ukweli, acha kuremix hii story. Selfmade tuambie tu ukweli Selfmade. Cause mimi najua kile Selfmade alifanya. Selfmade, hii ndio version yangu. Alikuja na skirt, ukapeleka mkono ukashindwa, hii clit ni big aje.
Ah.
Selfmade. Kabla ukagundua like
Hakuna vile tungepatana na yeye kwa sababu nilikuwa nisha Google, nimesoma na kila mtu ameniambia hivyo, alafu yeye mwenyewe ameconfirm, ameverify, amesema mimi niko hivi na hivi. Ah, buda alienda akafanya okay, kitu ni mimi nilikuja nikalearn kuna aina mbili, kuna kitu inaitwa kuna transgender na kuna transsexual.
Yeah. Yeah. Mm.
So transgender ni ule chali mwenye ako kama dem kabisa, lakini hauwezi ukajua, lakini ako na mjulu.
Mm. Mm.
Alafu transsexual ni wale wenye wameenda mpaka wamefanya operation, wamefanya whatever.
Yeah.
So yeye alikuwa kwa hiyo ya yeye ni chali lakini anakaa kama dem kila kitu.
Mm.
Like yani in short ni dem, akona mpaka boobs nini, lakini akona mjulu. Sasa ndio ilikuwa different.
Lakini unajua umsa ameishi Brito because anamuaddress ka dem, because mimi niko huo msee, si tuko Kenya tuko like huo msee jo, nikamwambia jo tutaandikana jo, tutaona jo, self made jo.
Yo.
So na angekuwa transsexual haungejali, ningesema shimo ni shimo.
Yes.
Hata transsexual haiwezi kwa sababu ni kitu fake.
Mm.
Like, mimi nataka kitu legit. Unaniget? Hiyo si legit.
Yeah.
Transsexual si legit kwa sababu ni transsexual ni mjulu yenye imekatwa alafu ikatransformiwa ikakuwa nini.
Hiyo jina.
Mjulus. Mjulu bang, mjulu bang. Yenyewe kuna vile unajua kitu moja ni jazz.
So unacheki transsexual
Nani self made.
Kitu moja umenijazz nayo ni the first days vile tulianzaga Iko Nini, tuko tunapatia wase stories that someone would never tell anyone.
Mm.
And I think this is the most Iko Nini story ever. Yani this is such an Iko Nini story. Ile story ya where unafikiria umeangukia, kumbe wewe ndio umeangukiwa.
Mazee, na hiyo mapicha by the way sijai delete.
Unajua? Yeah.
I think naweza kutumia kwa IG, unaweza unaona mapicha yote niko nao hadi saa hii. Nilisema sita delete kwa sababu hizo mapicha mimi naenda nikiuliza mtu hata saa hii mpaka saa hii generation saa hii tuko 2022, mimi uliza wasee ni aje, huyu ni dem ama ni chali?
Yeah. Yeah. Huyu dem anakaaje?
Na kila mtu nikiuliza ananiambia ni dem.
Yeah.
Of which si hata mimi nilikuwa blind, yani hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona kweli ni dem, umeangukia, lakini
Mm.
Mm.
ukifika kwa ground vitu ni different. So
Wewe lakini jo.
Yo mwa.
Alafu kitu
Yo mwa. Unaona mbona naisha hivi? Kwa sababu mi kuna boys wangu sasa yake limwapenia.
Eh.
Nikiwa tu huku mi nikiwa mnio bado.
Eh.
Yaani sasa yake yeye alipeleka kitu mpaka kwa keja. Na mpaka amekuja ametuambia to vacate the place, yani yeye apate space.
Eh.
Amekuja ametupita hapo venye unajua yeye ni msee wa kupurchase.
Eh, eh.
Hiyo siku amepata non-purchasable.
Eh.
Huyo msee ameingia kwa room hivi tukasema hey, yenyewe ameleta dem.
huyo ni guy.
Baada ya kama dakika kama 20 hivi msee alikuwa Mkambodia.
Mm. Mm.
Jamaa amekuja akisema hapana bwana, mimi sienzani na hii kintu bwana, mimi sienzani nayo.
Mm.
Mimi sienzani. Tunashangaa rada ni gani?
Eh.
Hadi hata nyinyi muende muone, nyinyi muende muone, mimi sitaki hata niseme, nyinyi muende mjione.
Eh.
Huyo dem kutokea, msee anasema ako na mjulumbengu bwana. Na mimi anatakaje mimi
Damn, jo, what?
Ay, ay, ay. Yaani story ya huyu msee venye imeflow ni sasa yake imeflow paka hapo part yenye yeye aligoogle.
Eh.
Sasa huyo msee yake aliflow isha paka akampeleka sasa paka kwa room, lakini sasa kufungua matokeo ilikuwa ingine tofauti.
Alafu we kufungua ballot box. Alafu sasa shida ni moja, huu msee akuwe anakaa dem hivyo anamjulu beng, alafu anaweza kutandika. So ibidi ile uende kupiga nduru akutandike, akwambia like nyamaza,
Hapo sasa ndio
Mm.
na ukiambia mtu nitakutandika vizuri. So nabaki pale wasa wanapata jo uko na ma injury, the sex was rough, kumbe ni mablow umetandikwa kadhaa, ukaamba ukijaribu kutoa iza jo majuu.
Majuu ni tofauti maze.
Majuu ni tofauti jo, lakini Selfmade ameremix hii story. Selfmade pia alienda all the way. Selfmade
Hakuna buda.
pia alienda all the way,
at
Mwaf.
haki ya Mungu.
Mwaf. Kama unaweza kumbuka story yangu nilikwambia 70 year old.
yeah.
Yeah, man.
Mm.
Unacheki hii life, mi kuna kitu moja niliapa kwa life yangu. Kuna vitu siwezi fanya because of let's say money ama kupata mapepa ama nini.
Yeah.
It's better mi yani hata iko aje, like kuna vitu tu siwezi do.
Mm.
So hizo vitu siwezi do inakuanga ni yani siwezi.
Yeah.
Hata mtu aniweke sumu, hata aniweke gun kwa kichwa, kuna vitu siwezi fanya juu ya pesa ama juu ya nini.
Yeah. Mm.
Though nimemeet vitu mob, acha hata hizo ni kidogo. Cause kuna time nilikuwa nafanya job Qatar, nilifanya huko hivyo.
Mm. Yeah.
Unacheki sijui kuna prince, sijui manini nini. So sikuwaga najua mazee.
Mm.
Nilikuwa nafanya, kuna hoteli inaitwa The Ritz. Ukigoogle ni hoteli big big.
The Ritz. The Ritz tunaijua buda jo.
Yeah.
Hey, buda jo.
Yeah man.
Siku hizi hatuko bush ka kitambo.
Haya. Haya, so nilikuwa nafanya The Ritz. So kulikuwa na prince fulani alikuwa na kam na ucheki, unajua uko madubs makataa venye watu wanapigaga buibui nini.
Mm. Eh.
Madem. Sasa madem venye wanavanga buibui mpaka amejifunika hivi kwa macho, alafu kuna mpaka net hiyo kama kitu kama net hivi mbele,
Eh.
Mm.
Eh.
but ni machali. So mimi baadaye nikajua kumbe hao ni machali.
Oh.
So kumbe yule msee alikuwa anapenda machali kitu kaa hiyo.
Mm. Mm.
So alikuwa ako idhaa yangu mbaya.
Mm. Mm.
Alafu sasa ilikuwa ile design ya hii mboka anaweza niharibia mboka na pia nirudishe mtaa, ama anaweza kukuteki ushikwe design kaa hiyo yani.
Mm. Mm. Eh, eh, eh.
So mimi nilikuwa kwa ile situation ya nimekuwa kwa situations nyingi nyingi kama hizo zenye mimi afadhali Sasa kama Qatar hata nilikuwa the worst kwa sababu Qatar unajua ni nchi yenye hakuna democracy, hakuna nini. So unacheki ukikuwa na ngori na msee kama Prince, wewe utajikuta kwa ngori. Tunaona hawa wadema hawa wenye kwa Saudi Arabia wanakwama, wanashindwa hata kuishi.
Na hebu nikuulizaje, huyo msee alikuwa amedunga hata buibui venye umesema hapa?
Yeah. Sasa yeye sasa ni Prince. Yeye anakam ni kama amekam na dem. Sasa hao machali wale akam nao wamepiga buibui, unaniget? But sasa mimi unafanya kwa hoteli nilikuja nikadiscover kumbe hawa kwagi ni madem, ni machali wanapiga buibui. So wakito, like kwa reception wakiingia ni wanaonekana ni madem. Lakini behind the scenes ni machali. Na sijai understand kwa nini se wengi hawa ma prince sijui ni nini wanapenda hiyo maform kaa hizo.
Yeah.
Hiyo kitu sijaelewa. Na kuna wase wengi wana maboy wa sijui kama ushaona maboy wanafanya fanya hiyo busy ya ushoga ushoga, wengi wanaendanga madubs makataro wa Kenya, like hiyo ni kama grind yao. Unapata kuna msee kila weekendi ako dubs, hiyo ndo hustle yake, anaenda huko anarudi ako na doni nini, hiyo design. So ama team unapata maboy wadogo wadogo, msee ako 18 ako na ABCD. So kuna watu hiyo ndo grind yao. Because nikifanya huko job nilionanga vitu kaa hizo, nimeona vitu mob yani, lakini mimi sijai succumb to ati niko willing kufanya anything because of ati kupata.
Haujai change lifestyle. Yeah.
Afadhali muniue, lakini siwezi kufanya kitu fulani fulani juu ya do. Hiyo nayo inakuanga slogan nimeiweka juu Europe.
Yeah, self-made.
Yeah.
Zi tuko tunakuenjoy tu, of course hatu expect nini.
Najua mimi mazee, mimi niko so strict na nini na lifestyle yangu.
Alafu
Yaani kuna vitu siwezi fanya juu ya ABCD. Like mimi niko so straight na whatever I want to accomplish with my life. So kuna vitu tu hiyo haiwezi like.
sawa. Ukikuwa unataka ukiwa baptized uitwe Titus, hiyo ni poa. Pia sisi wote tunatry kuwa Titus wanajua.
Bana, Hiyo nini waga ni one way.
This is Africa.
So hiyo waga ni one way.
Si ni hiyo jo.
Eh. Ah, eh.
Unaambia Prince, mimi jina yangu ni Titus una. Siwezi badilisha jina.
Hata mwafu wewe na Zaki najua mko the same page na mimi. Wewe mwafu ukikuja Europa unaweza wa mtu aka 70 juu aka kitu. Niko sure huwezi, wewe na Zaki hamwezi.
Zizi.
My friend, hiyo
Mimi nawajua. Mimi hamwezi.
Lakini zizi wacha zi story zako za transgender zi ka 70 year old naweza angalia wealth, naweza jiuliza hapa hii wealth inakaaje.
Nasema sasa unaona basi mwafu tuko na wewe the same page.
Alafu sikiza, tukishajua sikiza, alafu ina depend huo 70 anakaaje.
Mimi siwezi jiuliza.
Anza kuwa anakaa kama madha nani, madha Jada Pinkett.
anaka Mother Jada Pinkett. Ah, huyo anamchukua haraka upesi.
Yachukule madha. Ule madha akai 70.
Huyo hata hafai kuweka domob.
Ule ni kukunjana, samaki mkunja ngali mbichi. Yeah, so shida ni vile anza siku moja tumechill tu na yeye na pia madha yuko hapo, alafu aseme when I met Queen Elizabeth in 1962, niko like, oh shit, nyamaza, yeah.
But
Hapo ndio shida inaweza ingilia, but apart from that huo ni myang.
By the way umesema Queen Elizabeth nikakumbuka alipass. Ni juzi hapo.
Ali
Umeona wase wa UK wanaomboleza na nyama ya manyuria.
Wako hizo. Alafu unachiki vile D amekuenjoy ati kweli kweli he self-made amekapitia. Yenyewe umeona life jo buda, umeona life jo. Na wewe umetembea kabla ulijipataje Norway?
Mimi nimeona life sana mazee. Alafu sijui alafu sijaelewa ni kama sijui ni Sagodi huwa ananipea temptation.
Juu umepitia Uarabuni.
Yaani ile time nahitaji kitu ni kama Sagodi ananijaribu aone kama nitakubali. So like nahitaji, let's say nahitaji do ama nahitaji kitu, ananisukumia form fulani. Kama kuna time sikuwa na mapepa like Europa, nilikuwa na grind, nilikuwa huko ma Swiss. Hiyo nikiwa Switzerland ndio na kushoza kuna huyo boy wangu mwenye alienda na mother waka 70. Sasa hiyo time hizo ndio zilikuwa ndio form peke yake. Sasa mimi nilikuwa zile za haiwezi. Wananitukana, wananiambia kwanza wanaija, my brother, you go so far, huwezi pata.
Ungesonga na mother wa 70 buda. Nini?
So kila mtu alikuwa ananiona mimi ni fala, wananiambia ati makaratasi utangoja sana, ati upate ati sijui dem sijui gani. Mimi nilichill tu mpaka time yangu ikafika.
Nasemaga tu kila mtu ako na time yake. Wewe kuwa tu mpole, time yako itafika. So mimi nilikaa, time yangu ikafika.
Juu ya hiyo ka 70 juu ya visa hiyo ni upumbavu. Ka 70 juu ya wealth. Hapo unajua kitu kama Queen Elizabeth na ile 96 angenimitakiwa 95 aniambia you African stallion. Alafu naangalia ile siko worth 500 million. Japo nitafikiria niseme hapa naweza fikiria niseme unajua zote zinafanana tu, unajua ni vile tu hii ni vile imekauka kidogo lakini lakini ati juu ya visa, I'm not trying to move to another country. Unacheki so kuna hiyo, but Queen Elizabeth, alafu unajua vile unaweza make history.
Oh boy.
Like unaandika tu kitabu imeandikwa My Night with Queen Elizabeth. Hiyo ni bestseller.
But sasa nikuulize wacha tuseme hata ni wewe Queen Elizabeth tunaongelelea.
Yeah.
Utakuwa umetumia nini ikupate hiyo courage yenye? Imagine kumpiga hata munju. Like ni nini utakuwa umetumia? Like unajua sielewi.
Buda wanasemaga cover the face, fire the base.
Saa shida ni hii base ni mzee buda.
Wanasema cover the face, fire the base.
Hii base jo. Hey. Unapata
Weka picha ya Rihanna buda, jiwekee hapo picha ya Rihanna. Angalia Rihanna kabisa kabla hujakutana na yeye.
azi sasa unajua hata uwekele Rihanna jo.
Hata unajua maybe some of you guys tuseme hamjawahi pitia, unajua kuna hawa madem wa super super kabisa, yani kitu but uko down.
Yeah.
Sijui kama ushacheki zile picha za wasee wekaga different types of vaginas, wakwambia which one is yours.
Yeah. Yeah.
Kuna zingine hapo waga like not my favorite.
Yeah, najua hiyo.
So unapata huyu ni dem super na akona burungo kaa hiyo, so unatry kuimagine mzee na maybe in her heydays alikuwa na hiyo type hiyo type
Mzee. Cause yeah. Kuna hiyo, kuna ile labia na minora zime ama ni majora na minora ziko zimemerge, yani kila kitu, like kila kitu imesaga.
oh my zimema
Unajua sasa ndio by life, like gravity. So unajua ni gravity ndio waga ina kwa assume ati kila kitu waga tu ni gravity jo. Gravity na kama ina stretch skin. So ni jokes tu buda. Mr Selfmade, unajua nikikwambia z, the conversation ends. If I talk some shit, we keep it moving. Unajua, alafu pia at least imefanya watu waka
Nakuget fiti, lakini mwaf na get fiti, mi na try tu kupeana views zangu, yani hivyo tu. Like kwa side yangu of the story. Nakuelewa.
Yeah. But hiyo kwanza nini mujuaga place kama Thailand. Thailand usiende kawe ni mtu wa moto. Thailand jo. Ule boy wetu wa Thailand iko leo inakoga Black Hibiscus anakuwaga Thailand ndio? Huko juu endagi na moto. Jo unapataga dem ni msupu. Kumbe ni brand new breasts. Na apart from brand new breasts jo, bado yuko na mashini ni ile ile.
Akona nini twice your size.
Alafu ni twice your size. Unamwambia you're not even a woman, alafu nakwambia you're not even a man. Unashindwa like hapa kumeendaje tena. So kuna hiyo ile ni ajabu. Lakini hapa majume kapitia jo. Mpaka Nubian King anatuambia ni best yake na ni yeye. Nubian King najua ni yeye jo. Mpaka ana change mpaka tribe yake tumkamba ndio atupoteze rada.
No. Haikuwa mimi. Haikuwa mimi walai.
Uko sure?
Mimi yangu yenye nimewahi patana naye closest ni, unajua kuna wasee wakikaa huku sana, kuna wasee wanajuaga huyu ni yenyewe ana kadem, lakini unajua ni mwanaume.
Yeah.
So si tumeenda bukla, mimi arifu wangu, yeye alikuwa amekaa hapa kama miezi 4 mbele yangu. Alafu sasa kuna mwenye ametupeleka ni msee amekaa hapa hivi mamiaka zingine kadhaa. So si tumecheki kuna dema ako hapo kwa klabu anakatika anakula ngoma peke yake, na sisi na ile umang'aa Kenya tukasema kwani rada ni gani? Alafu sasa sisi tukaenda tukafanya ile kitu inaitwa sandwich.
Yeah.
Unaona? So huyu alikuwa dem kabisa, ni dem. Alafu unajua ukifanya sandwich ile mwenye uko mbele na mwenye ako nyuma, ile ukimshikilia kuna venye hapa nini inaitwa machine zinaanza, yani like zinaanza kugarusana.
Yeah.
So ile unakatika una nini, unasikia ni kama ni ndevu zilikatwa, lakini uko shona unajiambia labda mimi mwenyewe ndio mimi na feel labda ni pombe yangu.
Hey.
So unageuziana na huyu jamaa.
Yeah.
Tumeenda tumekatika huyo yenyewe huyo dem naye aliturombosea, alitupatia good time.
Ile kurudi kukaa chini nikauliza huu arifu wangu, buda, lakini wacha nikuulize, kwani huyo dem ako na ndevu ama nini? Huyo msee akaniambia, nilidhani hata ni mimi peke yangu ndio mimi na feel, lakini hata mimi nilisikia huyo dem ni kama ako na ndevu.
Yeah. Eh.
Huyu arifu wetu mwingine sasa yeye ameisha, yani yeye ameisha kabisa.
Yeah.
Tukamwambia lakini buda, huyo dem ametukatikia, lakini ile ndevu yenye tumesikia ni noma.
Eh.
Akatuambia kumbe nyinyi ni wajinga sana, nilidhani hata mumeona. Mimi niliwacha muende mkatike, mimi nilidhani labda unajua watu hawajulikanangi, labda nyinyi ni wanachama.
Eh. Eh. Mmekuja Amerika mkabadilika.
Akasema we cheki huyo dem, hata ukimwangalia, hata angalia tu miguu, huyo ni chali.
Yeah.
Wewe angalia tu miguu, dem gani ako na zigwembe hivyo?
Stamina.
Huyo ni chali. Wewe angalia chini, kuna venye chini ya wazae kuna venye.
Eh. Yeah, maboi kuwa.
Aya, nilijichukia mbaya sana yani, kwa sababu tulikula ngoma, tuli have a good time, tulirombosewa manze, lakini kumbe tunarombosewa na chali manze.
Ukajishuku. Eh. Naga ile yangu ya kusema ati nini, mtu aone akuone ukivuta weed alafu alete picha Afrika. Hiyo picha ingechukuliwa iletwe Afrika, ile nduru ingepigwa kwa familia yako. Yaani mtoto wetu ametuacha.
Manze
Hakuna mtu ataelewa ni mistake. Itabidi kwanza kujite.
inabidi nimeita paka press conference manze.
Si ndio jo? Ama ujiteta ni demu wa Kongo.
Lakini mwa
Yeah.
kuna kitu sikiza, wacha niwakosea hapa kidogo. Si ati ni majuu peke yake, cause mimi unaona kwanzia Afrika mpaka nilikuwa nauliza Sagodi ni aje maze, kwani mimi niliumbwa aje like cause wacha nita try kuiweka fast forward haraka haraka kwa sababu ni story refu refu.
Eh.
Kuna time okay, after nilimada chuo, kosi ya kwanza kwanza niliharakisha ni mambo ya dressing nini, nikaingia story ya salon, alafu from there nikapata client fulani dem tu, yani tulikuwa tuko so close, ni client. Sasa kuna time nimeenda club nimelewa ni nini, so kuna chali fulani amekuja atantap dance na mimi, hiyo design tu niko na huyu msee akae fiti, nikamtoka. Alafu sijui akaenda kwa boy wangu fulani akambuyia ma drinks, akachukua namba yangu kutoka kwa huyo boy, akaanza kunikatia na nitumia manopo nini nini.
Eh.
Nilikula moto, unashinda huyu msee ni nini? Na hiyo ni huko ma Kenya, Maocha kwanza ilikuwa Eldoret I think, Maocha Ocha Buda Eldoret.
Eh, Buddha. What energy are you emitting? Pia wewe mwenyewe jiulize jo.
Eldoret na mtaa gani? Eldoret na mtaa gani bana?
Yeah, self-made.
Labda ni mtaa yangu jo ni
Ni energy gani una emit Buddha? Ama
Sikia kwanza story, sikia kwanza story yo, ndio utashtuka hata zaidi.
Yeye ni cute boy, cute boy.
Mkisikia hii story hata ndio mtashtuka zaidi.
eh.
Sasa huyo msee alikuwa ananipesta, unaniget kwa simu, lakini sasa nikaona mimi hata sita, nikamblock tu alafu nikachill.
Eh.
Sasa kuna boy wangu fulani alikuwaga Oteto, tulikuwaga tunaongeanga tu. Sasa nilikuwa niko na hiyo psyche nataka kutoka Kenya niende majuu ni vitu kama hizo. So kuna boy wangu alikuwaga wote tu alikuwa kwa army nini nini. Sasa alikuwa amekuja tu vacation. Sasa venye alikaa vacation, akaniambia mazee kuna sijui nini nini, kuna vitu tu tulikuwa tunaongea. Alafu sasa hivyo tu vile tunaongea tu hii story saa hii, nikamwambia kuna msee fulani mazee ilikuwa hivi na hivi kwa klabu, jamaa ameanza kuni hit on me nini nini. Kumuonyesha picha, jamaa akashtuka. Hebu guess what, ule jamaa mwenye sasa ni huyo wote tu sasa hazi wa sister yake ndio huyo msee sasa.
Oh.
Imagine.
Okay.
So sasa
Ah.
Shit.
nampigia story, anacheki hiyo picha, lakini hakunishow sasa ati the true story. Hiyo story nilikuja nikajua baadaye. So akaniambia "Ah, haina noma, wewe fanya hivi, mimi nitakulipa ndo yote unataka. Nataka uingie box, uset up huyo msee, tupatane mahali fulani alafu sikutokee." Sasa nashindwa mbona, unaniget? Ah, but sasa judo ilikuwa fiti, mimi nikakubali hiyo deal, nika set up huyo msee, wakakuja wakamshika. Kumbe huyo sizi ya huyo boy wangu sasa alikuwa amemarika kwa huyo msee na kutoka na hizo rumors ati huyo msee ni msee sim card mbeki, ni sim yeah man.
Ni shoga.
So
Sa Zak, unaweza kubali hiyo setup?
Wanasemaga CCK, Chama cha Mapinduzi.
Because Chama cha Mapinduzi. Shida ni moja.
CCM, Chama cha Mapinduzi.
Self-made. Well, ulitake risk sana.
Yeah, 'cause
What if wale wasa wasitokee? Ama by the time wanatokea, ira yeye imekuchoresha 7 jo.
hey bana. It's too late.
Uko 7.
Tulikuwa tunapata kwa restaurant. Kwa restaurant kwani ai buda, haiwezi kwa
Oh.
Kwa room.
restaurant tutaungana hapo kwa mameza kwa restaurant zitaanguka chini, yani kila mtu anajua hapa hapa si mchezo.
Ananinajisi. Hapo ndio natumia Kiswahili sanifu. Anataka kuninajisi. Ama anataka kunidhulumu.
Kunilawiti.
Kunilawiti. Anataka kunilawiti.
The fuck?
Oh shit.
Yeah, so imagine, yeah.
Lakini self-made, we life yako ni movie buda jo.
Mm.
Yeah, so imagine hiyo story yenye nasema ni Kenya, Eldoret. Ati ni city kubwa ati.
Sasa unajua historia umseme ni bamba kwa nini?
Mm.
History yako self-made. Sijai wish nani Rapture kwa life yote except hii.
Mm. Mm.
Because hii story ya umseme nizaichukua nizai remix. I think hata hiyo ni yenye ikipata nayo nitaipatia history because inaweza remix. Kwa hiyo story ya Tindika Mkale.
Ni ya kiraia.
Shit. Inaweza kuwa. Lakini wewe umekapitia, yaani umekatiwa na mlami. Lakini wewe self-made unafaa kwenda therapy.
Ni venye sahi, ni venye tu kwa hii podcast, ni venye kwa hii podcast siwezi sema ati yani kila kitu in details, lakini ni vitu mob hata hapa majuu mingi.
Angalia. Self-made.
Alafu watu wenye na like wenye wana come through nashindwa ni hata nikigusia kidogo, kuna nini, ambassador wa nini wa Germany mazee, ni Mkenya kwanza, Mluya mazee, hata nilikuwa nashindwa Mluya akakula.
Sasa nakuuliza we self-made, si kwa ubaya lakini buda una emit energy gani jo? Because hakuna vile utakatiwa na LD, ukatiwe na Mwarabu, ukatiwe na Mlami na ukatiwe na ambassador. Buda kama utembea hivi bwana.
Unayo swali? Unayo swali?
Huyu ni cute boy.
Hiyo swali pia nilikuwa najiuliza. Sasa nilikuwa nauliza, okay, najua nyinyi muaminingi story ya Sagodi ni nini, lakini ilikuwa inafika mahali ni kama napiga tu prayer yangu na nauliza Sagodi, mazee, kwani mimi makosa yangu ni gani kwa hii dunia? Mbona watu wananisumbua? Nini niko na attractive? Because after high school nilipursue mambo ya hairdressing. Sasa nilikuwa naona hii story ya kufanya job kwa masalon, labda watu wanaona labda wewe
Oh, okay. Yeah. Nilikuwa najua. 'Cause lazima sasa wana assume that since unawa kwa salon, 'cause it's a feminine job, wana assume we ni mtu wa is a job buda jo.
Mm.
Lakini au kuoga na.
lakini kama huyo msee wa Qatar alinipata nikifanya job kwa hoteli, so unaniget like si hata ni story ya dressing nini, kuna tu kitu tu, so nilikuwa nashindwa mazee life yangu jo, but anyway ni life tu, hiyo ni kitu niliunderstand. Lakini mimi ni mtu niko straight kama sijui nasema nini, niko straight kama compass ama like niko
Zi, lakini azi tunahopa huku pray na kilami, 'cause call pray na kilami na jenga, God, what do you want with my ass? Unajua?
mimi afadhali tu mtu aniue tu nikufe niseme ni sawa, lakini kuna vitu vingine kwa hii dunia sijaelewa. Because unaona kuna kitu moja kuna mwafu, kuna kitu moja mimi hujiuliza, unaona kwa hii life before ufanye anything ama hata si before ufanye anything, anything you do inakuwaga na repercussions.
Lakini umekapitia jo. 'Cause mimi
Sijui kama ushaijua repercussions ya kukua shoga. Sijui kama ushai jaribu tu kwenda kudig repercussions. Like sielewi
Repercussions ni gani?
Buddha breaks inakatika man.
Tuambie.
Okay, itafika mahali unaona man, sijui story za OC ni nini, lakini wewe uone hawa wase wanaendaga OC, kuna kuwaga na madawa zao mali kuna itafika time hauna breaks, hauwezi sijui fanya nini.
I think hiyo story ya breaks, I think inakuwaga like whatever story inaitwa nini, a straight story, like sisi kawa si wa straight, 'cause hiyo inamaanisha ira ya usoma news CNN, inaitwa nani, Don Lemon, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Inakuwaga gay, Anderson Cooper.
Don Lemon.
Mm.
So nataka kuniambia wase wanasomanga news bila breaks kwa rasa. Acha. Ushaonaga cameraman yuko like, cut, cut, we need to go for a break, this shit.
Labda mweke artificial.
Acha,
Mwa
Eh?
zi hakunaga kitu kaa hiyo.
umesahau kuna kitu inaitwa napi. Umesahau kuna kitu inaitwa napi?
Akwagi amevaa napi. Zi, I think it's such a straight thing. Like they know how they survive.
Hapana.
Zi unajua the human body waga inajiripea. So unless I think kamtu kazee ndio itajiripea, but ingine ita go to back to, I'm assuming, I don't know.
Mimi kitu naweza kuambia Mwaf, hata kama mi si daktari, naweza kuambia, umeona kuna kila kitu iko na purpose yake kwa hii dunia.
Yeah. Yeah.
Hiyo sehemu ingine haikuwa na hiyo purpose. Sasa juu nyinyi mna interfere na hiyo sehemu nyingine, of course ita affect.
Yeah, Buda usiseme nyinyi. Buda wewe ndio umekuwa close.
Hey, bana.
Wewe ndio umekuwa close sisi. Lakini tunakuenjoy Buda. Iza.
As in nasema unaona wasee, the fact that wana affect wanaharibu hiyo part nyingine ya mwili, itakuja iko affect baadaye.
Yeah.
Like unaona kwa hii dunia anything, hata maji ni wanasema water is life, lakini ukichukua in moderation, ukichukua in excess ni mbaya. Sasa hiyo story ya nini ya usimkadi mbili, let's say ukifanya, let's say wacha tuseme tu si mbaya, lakini the more unafanya ni mbaya kwa sababu ina affect mwili yako.
So
Sasa ita affect, itafika mahali huwezi nini nini nini.
Yeah. Alafu Selfmade, wacha tusome hii comment moja.
So
D amesema for real, the LGBT community have certain codes and symbols that they use to identify each other. Like the lesbians use the Tweety bird, the cartoon character. So Selfmade, labda kuna kitu uko nayo na ujui. Yeah, jo, Selfmade, ni nini jo uko nayo? Kwa sababu
hakuna
Labda kutembea, labda
kamwarabu, yani kamwarabu kalisema tu ai, hapa yani nimetembea hii dunia yote lakini hii jungle love ndio nataka.
wacha niwashtue kitu moja, wacha niwashtue kitu moja kwa hii dunia. Unaona mimi nimetoka tu mageto geto. Man, hakuna gari sijaendesha kwa hii dunia. Ule Mwarabu alimekita veil, gari ya kwanza Aston Martin, nilileta Aston Martin, nikaendesha hizo magari, gari zote ngori ngori niliroll nazo. Lakini mimi siku succumb to hiyo temptation, because si unapewa temptation, nakusukumia Aston Martin, Rolls Royce.
Ile zi kuwekewa nini kwa rasa si temptation buda. Hiyo zi jo. Temptation ni dem kujaribu kunipatia burungo.
Zi anasema temptation ya Aston Martin ati.
Lakini zi kayo temptation na kuja na nini kwa rasa, hiyo si temptation bana.
Sasa mimi ndo
Hiyo ni that's a business transaction. No. But tunaelewa.
sasa basi inamaanisha wewe inamaanisha basi wewe sasa hivi mtu akikubaya Aston Martin na kwa na iPhone yako utaingia box basi.
Sino zizi ndio kuna kwambia si hiyo unajua the minute umeita temptation, unajua dem akinionyesha nikienda place kama Uarabuni ni place haufai ku have sex ovyo ovyo, si ndio? So ukienda pale afu kadem kama Mwarabu kafanya ile design ya nani anaitwa nani, Sharon Stone, that's temptation. But a dude tried kuchoresha saba, hiyo si temptation, that's just, hiyo ni either rape ama business transaction. Najua, and either way I'm not interested.
Haujanigeti, nasema unacheki hawa wasee hawezi kukuambia directly ati anataka nini.
Either way.
Yaani anataka kugundua kwanza na vitu zenye anajua wewe unaga.
Yeah.
Like mimi nimetoka Kenya mazee, unanipea Aston Martin, mimi sijaiona Aston Martin kwa life yangu. Sasa anakumbua pole pole.
Na anaandika na jina yako, na anaweka na jina yako, anakupatia Aston Martin na jina yako.
Lakini history yako zi ni udrive tu, si ati own.
Like yani utest kwanza life, unaniget?
Utest.
Ah, hiyo ni umbwaki.
Anakumbua yani utest the life. Alafu sasa ufanyeje? Wewe kama wewe ni fala utaingia box. Alafu utaend up ni aje umerudi tena bado tu mtaa. Juu sasa si mtaka kutumia kuache kwa mataa. Venye tu nimesema kila kitu kiko na
Yeah, lakini u self-made amekapitia. Nchiki mpaka World Africa anasema it's either mzee akiwa galigali. Hii self-made iko hapa na mandevu zake.
You see, kuna wase wengine tu I think hawa wase waga tu basically they just because unaweza pata huo msee ndio anataka asukumiwe.
Hasa wame freeze. Ama sisi wote tume freeze.
I think ni wase, oh, si
Lakini wote nacheki wame freeze. Nacheki.
yeah, hata nini.